Mchakato wa kuhesabu kura kwa nafasi zote umekwisha kamilika. Fomu za matokeo zimekwisha jazwa na mawakala na wagombea wa mawakala wa wagombea wamesaini tayari na wasimamizi wa uchaguzi nao wamekwisha kusaini. Sasa kwa mujibu wa matokeo yaliyoletwa hapa mezani ambayo yamekwisha sainiwa, kuna nafasi moja kati ya nafasi tatu zilizogombewa ambayo hakuna mshindi aliyepata zaidi ya 50% kwa mujibu wa katiba ya chama. Sasa naomba tusikilizane kwa umakini sana hapa. Tuelekee kwenye kanuni ya chama, kanuni ya 7.37, na naomba niisome kanuni hiyo kama ilivyo. Matokeo yatatangazwa baada ya uchaguzi wote kukamilika. Nukta. Msimamizi ataanza na wagombea wa kura za chini na kumalizia na mshindi kwa kila nafasi. Nukta. Aidha, matokeo ya mwenyekiti yatakuwa ya mwisho kutangazwa. Kwa katika hatua hii, mchakato wa uchaguzi umefanyika kwenye hatua hii na matokeo yamesainiwa. Lakini kwa kuwa katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar hakuna mgombea aliyefikisha zaidi ya 50%, tutawajibika kupiga kura tena kwenye nafasi hiyo kwa kuwachukua wagombea wawili walioongoza kwa kura katika nafasi hiyo ili wapigiwe kura, yapatikane matokeo ambayo yatakuwa yamefanya uchaguzi umekamilika kwa kupata mshindi anayevuka 50%. Alafu sasa ndio kwa kanuni hii ya chama tuanze kutangaza matokeo yote, tukianza na nafasi ya chini tukiendelea kupanda.